Hadha lafdhu Abi Daud, tamko la Abu Daud. Wa lafdhu Tirmidhi, na tamko la Tirmidhi, qala Rasulullah sallam lamma waqa'at banu Israila fil ma'asi. Katika tamko la Tirmidhi yamekuja maneno haya, walipoanguka wana wa Israeli katika maasi. Waqa'a, kuanguka. Walipoanguka wana wa Israeli katika maasi. Kuanguka manake ni kwamba sasa wamekuwa wamefanya vibaya sana mpaka wameanguka, kwa sababu hakuna dunia isiyokuwa na maasi popote, hata Maka pana maasi yake. Lakini kuanguka kwenye maasi ni jambo kubwa zaidi, kwamba sasa fawahisha wazi wazi, vitu vinaonekana kila mahala, kondom zinaanguka vichochoroni, bangi inavutwa kwenye baraza ya msikiti. Yasema maasi ishakuwa sasa ndio yametawala, sasa mmeanguka. Jambo la kawaida yani, usokuwa na mwanamke pembeni ndio bwege, na mwenye vimada ndo kidume, jogoo linawika vizuri. Sasa inakuwa mashaka. Waqa'at, walipoanguka Banu Israili, wana Israeli, fil maasi, katika maasi, nahathum ulamauhum, walikatazwa, waligombezwa, waligombwa, walikemewa na wanavyuoni wao. Nahathum ulamauhum, waliwakataza wanazuoni wao wasiingie kwenye maasi kwa kiwango hicho, wakapiga kelele wanazuoni. Falam yantahu, lakini hawakukoma, hawakuacha. Ilikuwa kama kumpigia gitaa mbuzi, ukitarajia acheze disco au reggae. Labda rasta uwezo huo anao kidogo, anaweza kumchezesha mbuzi reggae. Manake unapiga kelele tu, kama thali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, hawasikii kitu. Hatari. Fajalasuhum, basi wakaanza kukaa nao fi majalisihim, katika makao yao. Wale wanazuoni walipoona bwana hawasikii, na wao wakajiingiza kukaa mle mle. Panapigwa ndumba, yeye anapiga tasbihi, watu anganga wanakata subhanallah subhanallah. Umeona yumo mle mle ndani ya yale mambo yao na yeye. Fajalasuhum, wakakana fi majalisihim, katika makao. Ndio hii waakaluhum, wakala nao, sio ile wawakaluhum. Mimi sikubali hiyo wawakaluhum, nakubali waakaluhum, wakala nao. Sasa lirekebishe tu kidogo, au liwekee alama alafu utizame namna utakayo. Wakati mwingine vitabu vinakwenda katika namna ya uandishi wakati mwingine. Na mbele la kuja kutia nguvu, washarabuhum, wakanywa nao. Kwa hivyo kule akaluhum washarabuhum, musharaka faala yufailu fa'il mufa'il mufaal mufaalatan wa fi'alan wa fi'alan. Kwa wote waliosoma sarfu wanajua. Haya bwana, inshallah na wewe uwe katika kundi zuri. Basi ndio hayo, washarabuhum, wakanywa nao pamoja. Fadharaba Allahu quluba ba'dhihim bi ba'dhin, akazipiganisha Mwenyezi Mungu nyoyo zao baadhi yao kwa baadhi yao. Walaanahum, na akawalaani ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa ulimi wa Nabii Daud na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asau, hilo kwa sababu waliasi, wakanu yatadun, na walikuwa wakichupa mipaka, wakipitiliza, wakikomoa. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akakaa sawa, wakana muttakian, na alikuwa ameegemea. Yani mwanzo alikuwa akakaa hivi, kaegemea, sasa akakaa sawa. Na hizi ni body language, body signs. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana alama zake akizionyesha wakati wa kusema na kuhutubia, masahaba wanajua hapa anakusudia kufanya nini au anakusudia kusema nini. Alipokuwa kakaa hivi alikuwa ka relax, yani kama anazungumza kwa kawaida. Alipokaa hivi manake anakuja kuwa serious. Sasa anataka kueleza jambo kwa umakini zaidi. Tumefahamiana? Viongozi lazima mwazoe, na wanazuoni na nani, hata wanasiasa, zile body signs zao wanavyoonyesha ishara, akikaa hivi maana yake nini? Akikaa hivi maana yake nini? Akionyesha kidole hivi kama yule jamaa alionyesha kidole hivi, Anakusudia nini? Alikuja mtu mmoja miao kutoka Tunduru, akaiona ile kakaa hivi, mzee akasema, "Nkomba pala." Nkomba pala kwa kiao maana yake kiramba mchuzi, kwa sababu hichi kidole kinaramba. Lakini kwao manake mtu akiwa hivi ni mkali sana, nkomba pala manake mtu mkali sana anayependa kunyosha kidole hivi. Kwa hivyo ala kula hali. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa hutaki, yani kaegemea hivi. Fajalasa. Kama kwenye sura Yusuf, wa atat kulla wahidatin minhunna muttakaan wa a'tadat lahunna muttakaan.
Wa atat kula wahidatin minhunna sikina, aliwaandalia nini? Muttakaan, ndio yale matakia ya kukaa, majlisi ile ya Kiarabu ile ya mito na nini ya kukaa hivi. Sasa hiyo alikuwa hivyo, akaja akakaa sawa. Kwa hivyo fajalasa, akakaa sawa. Yani hapo anaonesha Mtume sallam kwamba kuna umakini fulani. Faqala, akasema baada ya kukaa hivyo, la wallah, hapana, naapa kwa walladhi, naapa kwa yule ambaye nafsi biyadi, nafsi yangu kwenye udhibiti wake, hatta ta'tiruhum ala alhaqi atra, mpaka mtakapowaunga katika haki kwa nguvu, muwaunganishe kwenye haki kwa nguvu hawa, msiwaache kwenye ile batili yao. Qauluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum, kwa maana ya kuwaunganisha. Atf maana yake ni kuunga. Wala taksurunnahu ay la tahbisunnahu, na kwamba mtaifunga kwa hakika. Alhadithu arrabiu ashara, hadithi ya 14. Hapo kasaidia misamiati. Ana Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kutoka Abu Bakr Siddiq, Mungu amwiradhi. Na Sayyidina Abu Bakar ni sahaba mkubwa sana, lakini hana riwaya nyingi, kwa sababu muda mwingi alishughulika na mambo ya uongozi, hakushughulika na mambo ya kusomesha. Unajua mtu anayesomesha ananukuliwa na mambo maneno mengi kuliko mtu ambaye hafanyi kazi ya kusomesha. Ndio maana kuta Ibn Abbas, Ibn Umar, Ibn Mas'udi wana hadithi nyingi sana kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman. Kwa sababu wale hawakufanya kazi ya kusomesha, wamefanya kazi ya uongozi. Hawa wamefanya kazi ya kusomesha. Na hili tunalisema mara nyingi kwa nia njema kabisa. Tuna wenzetu sisi tumesoma nao Saudi Arabia, wengine wamesoma Sudan, wengine wamesoma wapi, wamekuja huku sasa wamepewa nyadhifa na kazi za kiofisi, wanatembea na magari na nini, lakini sisi wengine tunafanya kazi ya kusomesha. Kwa hivyo tunasikika zaidi sisi tunaosomesha kuliko wao ambao wanafanya kazi za utumishi katika ofisi. Arabiu ashara 14, an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qal, kutoka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu amesema, ya ayuha nasu, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi al-aya, hakika nyinyi mnaisoma aya hii inayosema ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha tadaitum, enyi ambao kwamba mmeamini, tahadharini nyinyi wenyewe, hakudhuruni yoyote atakayepotoka ikiwa nyinyi mmeongoka. Alaikum anfusakum, alaikum bimaana ihdharu, tahadharini nyinyi wenyewe tu, mjitizame nyinyi wenyewe. Akipotoka mtu hawezi kukudhuruni ikiwa nyinyi mmesimama vizuri kwenye msimamo. Lakini nyinyi wenyewe mkishakuwa mna matatizo wenyewe kwa wenyewe, hamjasafiana nia, hamko sawa sawa, mtakuwa na matatizo. Aya hii inatusuta Waislamu leo kutokana na hali tulionayo. Sa alaikum anfusakum, jitizameni nyie wenyewe Waislamu. Atakayepotoka akatoka akaenda kwenye ukafiri hawezi kukudhuruni nyinyi, idha htadaitum, mtakapokuwa nyinyi mmeongoka mmekaa vizuri. Sasa sisi hatuko vizuri wenyewe kwa wenyewe, mara tunaitana makafiri. Ndio yale waliosema jamaa, ili kundi lilokuja sasa la salafia limekaa na red card mfuko wa mbele. Hapa pana red card ya referee, kitu kidogo tu kafiri nje, kafiri nje, kafiri Inamtoa kila mtu kwenye Uislamu. Wamekaa na red card mfuko wa mbele kuliko hata referee. Wakati mwingine inakuwa mfuko wa nyuma, anaanza kuitafuta hivi, alafu anatafuta nyekundu, inatoka ya njano, anarudisha. Wao haitoki ya njano, wakitia tu imetoka nyekundu. Fi nari jahannama, kafiri, khawarij, firqa dhalla, si hivi na hivi, kusukuma maneno mabaya mabaya tu dhidi ya Uislamu wenzao. Alaikum anfusakum, Nyezi tazameni nafsi zenu tu, la yadhurukum man dhalla idha tadaitum, hata kudhuruni aliyepotea mtakapoongoka nyinyi mkabaki kwenye Uislamu. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema Abubakar, na mimi nimemsikia Mtume sallam akisema, inna nasa idha ra'au dhalima, hakika watu wakimuona mtu dhalimu, falam ya'khudhu ala yadayhi, wasishike mikono yake. Manake muradi ni kwamba wasimzuie asidhulumu. Tunarudi tena siku zote kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, huyu ni Abubakar anayesema haya, lakini anasema kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba wakimwona mtu dhalimu alafu asimshike mikono. Kumshika mikono maana kumzuia asidhulumu, sio manake mtu dhalimu mnakwenda mnamshika mikono. Mkimshika mikono hivi ndio manake nini? Manake mumzuie asidhulumu ala yadaihi. Basi au shaka an yaummahumullahu, Kuna hatari ya kuwatosa Mwenyezi Mungu wote biiqabi minhu, kwa adhabu itokayo kwake. Kuna hatari ya Mwenyezi Mungu kuwatosa wote, yule dhalimu na wale wanaomwachia akadhulumu, wote akawatosa kwa adhabu itokayo kwake. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi wa Nasai na Nasai bi asanida sahiha, kwa milolongo iliyo sahihi. Tena nasisitiza hadithi nzito kama hii anaitoa Abu Daud, Tirmidhi na Nasai. Supermarket hakutoka hadithi, haijatoka supermarket. Umeona kazi? Kwa hivyo tufike mahala tufahamu umuhimu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wapi yanaweza kupatikana. Nafasi ya maswali matatu kama yapo.